Refresh.
Before we step on to the next one, big shout outs to Tatu Mzuka kwa kuungana na Refresh ya Wasafi TV, kwani huu ndo muda muafaka kabisa, ni mwendo wa kuchapa watu na kadi nyekundu tu, because we are almost turning into millionaires ndani ya siku 3 tu baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa karne na kukabidhiwa milioni 300 ya Super Mzuka Cup 2018 usiku wa Jumapili, huku timu yako ya mtu 10 ukiipatia mgao wa milioni 1 kila mmoja. Mind you, unaweza ukashinda mpaka milioni 6 ndani ya dakika 10 zijazo, au hata ukabeba milioni 10 leo saa 3:30 usiku. Cha kufanya ni easy tu, unatuma shilingi 500 hadi 30,000 kupitia namba ya kampuni ambayo ni 555111 na namba ya kumbukumbu ambazo ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Wasafi TV. Easy as that, unaweza ukalala leo millionaire. The chance is yours, go for it.
Refresh.
Producer Mr. T Touch huyu hapo pia on Refresh akizungumzia kuhusu issue inayodaiwa kwamba ameiba ngoma ya Country Boy ya Gimme That aliyoiachia recently. And of course Refresh had to step in ili kufahamu story hii ina ukweli kiasi gani, and Mr. T Touch amefunguka on Refresh.
Mimi kabla sijatoa ngoma nilimuita meneja wake. Ndio ujue kwamba nilitumia ustaarabu. Peti alikuja yule meneja wake na yule Tojo alikuja wote. Walivyofika nikamwambia jamani, angalia ustaarabu niliotumia. Project hii hapa mmeichukulia poa. Hapo wanakuja wananiletea project nyingine wanataka kutoa. Sio hii ambayo nimeitoa mimi, nyingine. Yaani ndio ukitaka kujua watu wana usda. Eti tufanyie mixing hii project tutoe. Nyingine sio hii. Nikasema hivi hao jamaa ana akili kweli? Unaacha nyimbo kali kama ile unaendelea kujitafuta unajitafuta. Kwa sababu hiyo nyingine wananiambiaje? Tunataka hii project utumixie twende tukashuti Kenya. Je, huko kwenda kushuti huko Kenya ulikuwa bado hujajipanga ukashindwa kushuti nyimbo hii kali? Tena hii unashuti hapa hapa Bongo, hujajipanga. Alafu unaandika kwenye Instagram eti oh nilikuwa sijajipanga. Huo ni uongo, unadanganya wananchi. Au unatafuta sababu ya kuonekana umeonewa. Na miaka mingi sana mzee kwenye production na experience kubwa. Najua mtu akichukulia poa kitu, najua mtu akiwa na maanani na kitu, najua. Hatunaga sisi system ya kuweka ngoma ndani miaka miwili au mwaka mmoja. Uliza wasanii wote na wafanya nao kazi. Otherwise huo umeilipia hiyo project. Muulize Kanti amewahi kutoa mia mbovu kulipia hiyo project, hajalipia. Yaani sisi tumefanya chukua project, umeelewa? Ifanyie kazi. Sasa yeye anaonekana ndio hiyo sometime kitu cha kupewa unaweza kukichukulia easy tu. Si ipo tu. Unajua yeye alichokifanya alichukulia poa. Huo ndo ukweli. Tusipindishe mambo, tusifanye nini. Yeye alichokifanya alichukulia poa kwamba tu hii ni project. Ndio maana alikuwa anatoa project nyingine. Wewe unataka kuniambia muda wa kujipanga hiyo project na hizi project zote alizozitoa amefanya video nini, alikuwa anashinda kufanya video? Inafika time inabidi watu tuheshimiane na tujue. Mimi sijawahi kuongea hivi na hivi na hivi. Mimi naujua ukubwa wangu mwanangu. Alafu siwezi kubishana na watoto. Umeelewa? Inafika time inabidi watu tu tunaheshimiana kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, na huyu mtu kama huyu ameweza. Mimi ni watu wangapi wana dream kurekodi na mimi? Wangapi? Wapo watu kibao, tena wasanii wakubwa na ambao sijafanya nao kazi. Kwa hiyo unapokupa kitu kama kile tena kwa maridhiano, ningekuwa na tamaa mia nyimbo ningechukua basi Bongo bahati mbaya. Si idea yangu, beat si yangu. Au ningechukua basi machafu pozi manini. Hivi ni vitu ambavyo tunavifanya si mwisho wa siku tusaidie watu wafike pale, at the same time kuna tupate benefit. Lakini Kanti hata angeitoa hiyo nyimbo ingehit, mimi ingenipa nini? Mimi nimetengeneza hit ngapi ambazo hazijanilipa kitu chochote? Kibao. Lakini mwisho wa siku unaona acha maisha ya watu yaende, pia Mungu anakuwa anakubless unapokuwa unasaidia watu wanafika sehemu. Lakini unapotaka kumsaidia mtu afu anachukulia poa msaada wako, wewe unafanya nini? Ndio matokeo yake anakuja kwa hayo. Yani ni alichokifanya Kanti ni sawa sana. Yani demu ambaye ulikuwa unamdate unamchukulia poa, akikupigia simu unamzingua, alafu siku umesikia anataka kuolewa unamrudia. Ndio kitu ambacho kakifanya Kanti. Sio poa na sio kitu kizuri.
Huwezi kuchukulia poa mtu kakaa pale anapiga kazi ni tena ngoma kali kama ile. Kila mtu anayesikiza ile ngoma anasema why alikuwa atoe hii nyimbo? Why alikuwa anatoa nyimbo nyingine? Why? Yaani mtu hapati sababu. Je, wewe unapata sababu? Unaniambia wewe unajipanga. Wewe mimi sio mgeni wa industry. Unajipanga kitu gani? Kuna vitu gani vya kujipanga? Kwa sababu ile ni nyimbo ambayo yenyewe inajieleza. Je, hizo nyingine ulizokuwa unatoa ulikuwa ujipange? Tusipangane. Mimi sipendi kupangwa. Umeelewa? Kile kitu ni cha Touch Sound, haki ya ile ngoma iko Touch Sound. Sitaki kusikia A wala B ya mtu yoyote.
Refresh.